Karibuni sana. Naona mmetoka kwa set. Mmeenda kunywa maji kiasi. Labda upeane mic kila mmoja aweze kujitambulisha kidogo kwa haraka haraka lakini.
Kwa majina Emmanuel Karisa Maita kutoka Malindi Takae.
Hauna uhusiano wote na marehemu?
Marehemu
Maana majina yote ni Emmanuel Karisa Maita.
Ni ukoo.
Ni ukoo. Haya. Kwa haraka haraka eh?
Habari zenu. Kwa majina naitwa Wilson Thomas, nyumbani ni Malindi.
Peane mic.
Karibuni.
Asante. Kwa majina naitwa John Kalama Kazungu, natokea Malindi. Asante.
Kwa majina naitwa Pascal Mwangi na natoka mitaa ya Malindi na mimi ni acrobatic.
Okay.
Kwa majina naitwa Toya Iha, ni mkazi wa Malindi.
Kwa majina naitwa Brian Opio, tukia Malindi. Asanteni.
Kwa majina naitwa Michael Kazungu, mimi ni acrobat, ni mkaaji wa Malindi.
Tumeongea Michael, songea karibu Michael.
Yes.
Na watu wengi wanajiuliza Michael, manake ukiangalia eneo la Malindi, watu wengi wanasema ni eneo ambalo limegubikwa na starehe nyingi, uraibu mwingi.
Ndio. Ndio.
Imekuwaje kwamba nyinyi kama vijana mmeshikana mkasema kazi yetu tu ni kutumbuiza?
Okay, sisi tumeamua tutumbuize kwa sababu sisi vijana pia tuko na family. Kuna watu wanatutegemea. Sasa pia wanakula kupita karia yetu. Tumeona tujitoe katika ile mambo ya madawa, uraibu nini, ndio tuwe tutafoundi acrobats. Sasa hiyo ndio ni kama karia yetu ndio tunakuwa nayo yani. Hayo ndio maisha yetu yani, tumejitoa yani tunaenda mpaka abroad kwa sababu ya hii acrobats.
Ukisema umeenda abroad, mmeenda nchi gani na gani?
Nimeenda like Turkey, it was 2013, nikaenda Israeli 2016, nikaenda India 2017, and last time nimekuwa Saudi Arabia 2021. Yeah. So I have experience. Yeah.
Na watu wamekubali kabisa kazi zenyu?
Definitely wamekubali kabisa.
Mataifa ya nje.
Yes, wamekubali sana. Yeah.
Naam, shukran sana wana Malindi Gymnastics, karibuni sana na kila laheri katika michezo yenu.
Asante. Asante sana.
Karibuni sana. Lakini mwisho wa kuisha, mtazamaji, hapo awali kama ulivyoona kwamba nilikuwa na mgeni ndani ya studio, itakuwa vyema amesema nimpe kama dakika moja aweze kuzungumza mawili matatu. Naomba mic tafadhali, aweze kuzungumza mawili matatu. Huyu ni Anthony, mtazamaji, nilikuwa nimemhoji kwa dakika 40 hivi. Anthony, hali ikoje kwa hivi sasa? Naona kwa sasa una furaha.
Kuko sawa. Na Wakenya mbarikiwe sana. Nimeona Mungu kwa M-Pesa. Bwana asifiwe.
Amen.
Amen. Kwa hivyo mushikilie hapo na mko na upendo mwingi sana. Kwa hivyo God bless you Kenyans.
Kwa hivyo unasema kwa hivi sasa una renti ya miaka mingapi?
Amen. Hey, hata naweza nikikomboa ya 3,000 naweza lipa hata miaka 5 saa hii.
Mungu akubariki.
Asante.
Asante sana Anthony na kila laheri. Mtazamaji, naarifiwa kwamba muda kwa hivi sasa umetupa kisogo. Tampisha mwanahabari mwenza Hassan Mugambi kwa taarifa kuu, lakini kutoka kwetu tunasema nini? Mnaambia nini watazamaji wa Citizen TV? Waendelee kutazama Citizen, si ndio?
Waendelee kutazama, tumependa sana Citizen.
Runinga ni gani? Kwa heri mtazamaji.